Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu hii ya Munir Riyamiy. Tutaendelea inshallah kukuleteni vipindi mbalimbali, hikma za maisha na kwa ujumla. Na leo tutahadithia kitu ambacho kishahadithiwa na mmoja katika mashehe kutoka nchi ya Oman hivi karibuni, akisema ya kwamba ziko baadhi ya movies, series, michezo mbalimbali wanayo act maactors wetu wa sehemu tofauti tofauti, na mimi nikizungumzia zaidi pia kama hapa kwetu sisi Tanzania, wako baadhi ya maactors ambao wanatumia nafasi zao hizo, wale waliokuwa Kiislamu au wasiokuwa Waislamu pengine, na kuharibu baadhi ya mila ambazo ziko ndani ya Uislamu. Mifano nitaitoa inshallah taala, lakini nikihadithia kile ambacho kimehadithiwa na mmoja katika masheikh kutoka huko Oman, anasema kwamba hivi karibuni ilikuwa wametoka mke na mume kwenda sehemu fulani, wakiwa ndani ya gari walikuwa wakitizama moja katika michezo. Wakati wanaangalia ule mchezo, mmoja katika msanii mule ndani katika zile action zao akasema ya kwamba kama wewe ni mwanaume kweli basi nitaliki, yani nipe talaka kama wewe mwanaume kweli, ndani ya ile filamu wanaangalia. Basi kuona vile yule akatoa ile talaka ndani ya ule mchezo. Baadaye imekuwa sababu sasa wale mume na mke ambao walikuwa wakiangalia ule mchezo, imepelekea na wao wakafanya kile kitu kama mchezo sasa, ya kwamba kama wewe mwanaume kweli basi na mimi niache uone. Walikuwa wamezozana kwenye kitu kidogo tu, kuna jambo fulani mule wakati kwenye safari yao walizozana, basi na yeye akaiga kama kile kilichotokea kwenye ule mchezo. Baada ya kuangalia kama wewe mwanaume kweli basi niache, basi yule mwanaume akaacha kwa hasira zake, kwa sababu kaambiwa kama wewe mwanaume, ina maana asingetoa, anajihisi kwamba asingekuwa labda mwanaume kamili. Kwa hiyo akatoa ile talaka, akamwacha yule mke. Basi baada ya kufuatilia kwa mashekhe, akampigia simu shekhe ambaye alihadithia hichi kisa, akamwambia, akamuuliza, vipi mimi nakosa kufanya hivi? Akamwambia ndio nakosa. Na kwa sababu na wewe basi sio mwanaume kwa hali wewe umetoa talaka, basi huwezi kuwa mwanaume sahihi, kwa sababu mwanaume sahihi huwa hawezi kumwacha mkeo kwa uzembe kiasi hicho. Na mwanaume sahihi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa shadidu bisur'a inma shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab, kwamba si mwenye nguvu yule mpiganaji wa mieleka kama kina John Cena na wengine, lakini mwenye nguvu yule ambaye huwa anadhibiti ghadhabu zake anapokasirika. Huyu ndio mwanaume kweli. Kwa hiyo baada ya kwamba vile mwanaume alikasirika na akatoa talaka, lakini haikuwa sahihi kwake, alitakiwa atulie. Yeye ndio yeye, kwa sababu ndio kiongozi wa familia. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Allah subhanahu wa ta'ala sura Nisa anasema kwamba wanaume ni viongozi kwa wanawake, na akiendelea katika ile aya ya kuzungumza utukufu wa mwanaume kwa mwanamke, hususan katika masuala ya ndoa. Kwa hivyo basi tusiwe wepesi na nasaha zangu zaidi pia kwa wale ma actors movies na vitu vingine, wajaribu kuuliza kwa vitu ambavyo hawana uhakika. Unakuta katika baadhi ya movies zingine mtu anamwacha mkewe talaka tatu, halafu baada ya kugombana yale, baada ya kutokea huo mzozo, wanakuja kupatanishwa, wanarejeana bila yeye kuolewa na mke mwingine, kuolewa na mume mwingine, na baadaye kuja kumuoa yule mume, na labda pengine na yule mpaka achwe ndio aje amuoe yule mwanamume wa kwanza ambaye alikuwa naye. Lakini unakuta wanapatanishwa alafu wanarejeana wakati ashamwacha talaka. Haya sio mila sahihi ndani ya Uislamu. Kwa hiyo tujitahidi tuwe tunajifunza na tuwe makini sana katika kuangalia michezo kama hiyo, isije ikawa ikatupelekea katika taaluma au mafunzo au maono ambayo sio sahihi wala hayamo katika Uislamu. Jitahidi sana. Wako baadhi ya wasanii ambao wanaharibu mila za Kiislamu, waliokuwa Waislamu. Bora ni bora zaidi mtu kwenda kuuliza, je, hili nitakapolifanyia movie au series fulani, je, itakuwa ni sahihi kwa hili au sio sahihi? Waulize kwa wale ambao wanajua. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hivyo hiyo ni nasaha yangu kubwa kwa wale ambao wafuatiliaji wa movies na vitu kama hivyo. Tujitahidi tusiangalie movie ambazo hazifai katika dini ya Kiislamu na tujiepushe katika masuala kama hayo ili kuondokana na fitna zaidi kwenye masuala kama hayo. Shukrani, wassalamu alaykum.